Siku moja baada ya dada wa taifa Mange Kimambi kuripoti taarifa inayomuhusu mtoto wa star wa Bongo Movie Kajala, kwa maana ya Paula Kajala au unaweza ukaita Paula Masanja, kwamba yupo kule nchini Uturuki kwa minajili ya kwenda kusoma, lakini Mange Kimambi akawa ameifichua siri na kudai kwamba taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba Kajala amempeleka mwanaye Paula nchini Uturuki kwa ajili ya kwenda kusoma zilikuwa ni si za kweli, manake hazina ukweli wa namna yoyote ile. Badala yake Paula alipelekwa kule nchini Uturuki kwa ajili ya kuweza kwenda kuishi kwenye single apartment na kuweza kuendelea kuishi maisha yake, kitendo ambacho kimeonekana kumuumiza Mange Kimambi kwa sababu na yeye ana mtoto at the same age, yani mtoto wake wa kike yupo kwenye age sawa na Paula mtoto wa Kajala Masanja. Kwa mujibu wa taarifa ambayo Mange alichapisha kwenye Instagram account yake, alisema kwamba Paula hakwenda kusoma kule nchini Uturuki, badala yake alikuwa ameenda kufanya mambo mengine ambayo inaonekana kuwa sio yalikuwa mazuri kwa mujibu wa kile. So anasema yote yale yamefanywa na Kajala kwa sababu tu Mona Lisa alimpeleka mtoto wake Sonia kwenda kusoma nje. So naye Kajala ili kuweza kuepukana na maneno ya Watanzania akaona ni vizuri kuweza kumchukua Paula na hatimaye kumpeleka kipande cha Uturuki kwa ajili ya kuweza kwenda kukamilisha michakato mbalimbali ambayo ilikuwa inajaribu kuweza kupigiwa mstari kwenye kiwango kikubwa zaidi na zaidi. So taarifa ziko mbali sana, wakasema kwamba Paula kule nchini Uturuki hana lolote, anaishi kwenye wanasema furnished apartment na anaishi peke yake, hakuna shule ambayo anafanya, na hayo ndo maisha ambayo ameendelea kuishi nayo. Sasa baada ya hii taarifa, kama unakumbuka jana, Kajala alikuja kwenye Instagram account yake na akamjibu dada wa taifa Mange Kimambi kwamba haiwezekani, yani Mange kama anaonekana kuweza kumkunjia hivi kwenye taarifa ambazo zinaonekana za kuzusha kwamba mwanaye yupo kule nchini Uturuki akiwa hana jukumu la kusoma. Baada yake Kajala akasema hapana, hizo ni taarifa ambazo si za ukweli, na Kajala akathibitisha kupitia kwenye Insta story yake baada ya kuandika ujumbe kwamba Paula yupo anasoma na maisha yake mengine anakuwa anaendelea. Sasa asubuhi ya tarehe 8 ya mwezi Novemba mwaka 2021, The Real Paula kupitia kwenye Insta story yake amemjibu live and clear dada wa taifa Mange Kimambi, na kwa wale wote ambao walikuwa wanasema Paula hasomi kule nchini Uturuki, badala yake ameshare a short videos ambazo zikimuonesha akiwa darasani tarehe 8 mwezi 11 mwaka huu hapa 2021, na inaonekana pia akiwa pamoja na watoto fulani hivyo kishua kutokea kule nchini Uturuki kwa maana ya wazungu. Na leo ameamua kushare a short video fupi ambayo inamuonesha yuko zake darasani huko nchini Uturuki na akiendelea kwenda na masomo yake na wazungu pamoja na watoto wa Kichina. Hii ni kwa mujibu wa short video ambayo ameshare The Real Paula Kajala kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Inawezekana majibu haya na nguvu kubwa ambazo zinaonekana kutumika kutoka kwa Paula mwenyewe pamoja na mama yake zinaonekana kuendelea kutengeneza story kubwa sana. Inawezekana ni kuzima zile story ambazo zilikuwa zinazungumzwa kwamba Paula yuko nchini Uturuki asomi. Kitendo cha kuonesha kwamba yuko darasani ni kama kinakuja kuua pia ule mwango wa story iliyokuwa shared na Mange Kimambi kwamba Paula yuko Uturuki akiishi maisha fulani hivi ya finishes apartment na mambo mengine. Badala yake Paula yuko kipande cha Uturuki kumradhi, akiendelea kuishi na maisha yake na kuendelea kuchukua masomo yake ambayo yanatajwa kuwa ni story kubwa sana kutokea hapa nyumbani Tanzania. Sasa ni rasmi kusema kwamba Paula amemjibu vibaya sana Mange kwa taarifa ambayo ilikuwa inaonekana kuweza kuzungumzwa. Inawezekana akawa ametu prove wrong for the first time kwa taarifa ambayo inamhusisha dada wa taifa. Always tunaamini Mange amekuwa ni miongoni mwa watu ambao akitoa taarifa basi taarifa zake zinakuwa zimeenda viral sana na zinakuwa zimebeba ukweli kwenye kiwango fulani hivi cha anga. Lakini kitendo cha The Real Paula kuja kwenye short video na kuweza kumjibu dada wa taifa Mange Kimambi ni kama kinaibua mjadala kwamba tuanze kujadili, je, hii taarifa ambayo Mange ameitoa ya kumhusisha Paula kuwa kule nchini Uturuki ni taarifa ambayo ilikuwa haiko balance, ama watu wake ama sosi wake, vyanzo vya habari ambavyo viliweza kumpatia hiyo story vilikuwa havija balance kwenye kiwango hicho hadi kufikia hatua ya kuweza kumpa matango pori kutokana na kitendo cha The Real Paula Kajala kuweza kushare kwenye Instagram account yake.
Wewe unazungumziaje kitendo hiki cha The Real Paula kuweza kushare live and clear kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram? Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare hapa hapa kwenye YouTube channel ya Mpapuki one more time.